Na mtazamaji, katika kaunti ya Kakamega ni kwamba huenda visa vya ugonjwa wa malaria miongoni mwa mama wajawazito vikapungua. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na shirika la USAID kutenga shilingi milioni 100 ili kushughulikia visa hivyo vya ugonjwa wa malaria.
Kaunti ya Kakamega ni miongoni mwa kaunti za humu nchini ambazo hushuhudia visa vingi vya ugonjwa wa malaria. Akizungumza katika hospitali kuu ya kaunti hiyo, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amesema ufadhili huo utasaidia sana kukabili changamoto ya ugonjwa huo ambao ni tatizo kwa jamii.
We are trying to address the maternal health care, and this being a malaria prone area, USAID have come in handy to partner with Kakamega County in preventing the malaria infection in this region. And this is a project which we've signed a partnership with the USAID for 5 years, costing us almost 100 million Kenya shillings. And I want to appreciate our mission director for taking time to at least visit Kakamega, just to appreciate and see what the impact.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la USAID nchini Kenya na Afrika Mashariki David Gosney amesema wanapania kupunguza takwimu miongoni mwa wananchi ambao huathirika na ugonjwa wa malaria kaunti ya Kakamega.
That here in Kakamega, they have cut malaria prevalence by half, by 30% down to almost 15%. And what that means is before there were 750,000 people here in Kakamega County alone that were subject to malaria. And as we know, malaria takes you out of the workforce. It's a debilitating affliction for youth and for pregnant women. And so now that means that 350,000 citizens at Kakamega.
Wakati huo huo, mkurugenzi huyo ameweka jiwe la msingi la mradi wa maji katika mtaa wa Kefingo mjini Kakamega, mradi ambao utagharimu shilingi milioni 11 na utafaa wakazi eneo hilo ambao wamekuwa wakisumbukana kupata maji safi.
So there's much to be proud of here. We just came from another site where we were launching the last mile of water connectivity, which we know is essential for all communities. And that was celebrating 2,000 individuals getting water. That's part of 40,000 individuals here in Kakamega County that we've been able to partner with the county. And that is leading to hopefully 170,000 households in the not too distant future that will be supported. And all that is because the Kenyan people and the people of Kakamega County and those in America share a very common value. And that is that every individual should have the ability, the opportunity to live a safe, healthy life in their home communities, raise children, have them go into school, and have them be prosperous lives so that they can grow and thrive here in Kenya.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.